Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tumeandalia historia ya Chainizi pamoja na faida zake kiafya katika mwili wa binadamu. Chainizi hupatikana kwenye familia kubwa za mboga za majani inayofahamika kwa jina la Brassica. Mfano wa mboga zingine zilizopo kwenye familia hii ni kabichi. Asili ya mboga hii ni nchi ya China ilikoanza kutumika zaidi ya miaka 1500 iliyopita. Bara la Amerika ya Kaskazini limeanza kulima mboga hii kwa zaidi ya miaka 100. Taarifa nyingi za kiuchunguzi na tafiti zinaonyesha kuwa mboga hii kwa sasa imesambaa sehemu nyingi duniani. Mboga hii huwa na nishati, maji, protini, wanga, nyuzi lishe, madini chuma, calcium, magnesium, phosphorus, selenium, potassium, sodium, zinki, kopa pamoja na manganizi. Ni chanzo kizuri cha folate, vitamini C, viondoa sumu vya beta carotene pamoja na vitamini E. Mjumuisho wa virutubisho vinavyopatikana kwenye chainizi huwa na faida kubwa kwa afya ya binadamu. Kwa ujumla wake, mboga hii hufanya mambo yafuatayo: kutoa kinga dhidi ya aina mbalimbali za saratani, hasa ile ya utumbo mpana. Huzuia uvimbe yaani inflammation, hupunguza nafasi ya kuugua magonjwa ya mfumo wa damu na moyo. Huimarisha afya ya mifupa, huboresha afya ya macho, huongeza uwezo wa kinga za mwili katika kupambana na magonjwa. Ni nzuri kwa afya ya mama mjamzito katika kuongeza damu na kumkinga mtoto asipatwe na changamoto za kimaumbile, hasa tatizo la kuzaliwa mgongo wazi. Chainizi haina kemikali za sumu zinazoathiri ufanisi wa mwanaume kwenye kushiriki tendo la ndoa. Pia hakuna tafiti za kiafya zinazoeleza madhara ya mboga hii katika mwili wa binadamu. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Aliyoandalia makala haya ni Miraza Mustafa Arkanjoui. Usisahau kusubscribe kama bado, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili tunapoandaa habari zetu na kuzirusha uweze kuziona kwa wakati. Asante, bye bye.